Lakini pia nimeandika watumishi walielewa kuna shida ya kiroho but hawakujua chanzo. Soma hapo, hawakujua chanzo halisi. Hakikuwa roho mbaya, chanzo ilikuwa ni Ichabod. Karabasekerebo, ndarabasekerebo. Chanzo ilikuwa ni Ichabod. Ichabod maana yake ni kwamba when the glory of God departs from you, mtu anaingia kwenye state of Ichabod. Kiingereza ni Ichabod. Na unapokuwa na presence of God inaitwa kabod state of the spirit, kabod state of the heart. Kwa hiyo huyu alikuwa kwenye Ichabod, lakini hawa hawakujua, wakawa wanasema roho mbaya. Nikasema roho wa Bwana alimwacha Sauli, walikuwa wanatibu dalili na si chanzo. Watu hawakutafuta njia nyingi kutuliza dalili na si chanzo, na mara nyingi tunayo hiyo, unajaribu kuweka tu Panadol, Panadol. Nimeona juzi kuna sijui mtu kaenda nchi gani, anaona kuna ice cream zinawekwa Panadol kwa ajili ya kutibu migraine. I was like, really? Mungu atusaidie sana. So tunajua katika hii tutakapoenda, Mungu alishaandaa tiba katika Daudi ambaye alipakwa mafuta. Daudi alikuwa jibu la Sauli kutoka kwa Mungu, na hapo key ni kuwa na ufahamu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu. Wengi watu tunakimbilia na kusema hiki na kusema hiki, lakini inahitaji sana kuwa na ufahamu, kwa sababu dawa ilikuwepo in Daudi. Ilikuwepo in Daudi, lakini hapa walipokuwa wanaongea wanaona dalili. Lakini mara nyingi na sisi Mungu atupe neema ya kujua source, what is the source, so that when we deal with situation kama hizi tuende katika chimbuko ili tuweze kupata suluhisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Basi tunapoendelea mstari wa 16 unasema, basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi yake waliopo hapa mbele yako, tutafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Nilikuwa natafakari sana hapa mchana, najua niliandika notes chache nikasema nitaongea zaidi kwamba mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Nikaandika karama ya mtu hufungua mlango kwa wakuu, kama alivyosema kaka Dani. Daudi hakuitwa kuwa mfalme kwanza, bali jibu la mwenye shida. Huduma hutangulia mamlaka, lakini pia Mungu huinua walio tayari kuhudumia wengine. Mungu hutumia kile cha sirini kutangaza hadharani, kama alivyosema kaka Dani. Mithali 18:16 inasema karama ya mtu itamketisha kwa wakuu. Sasa wakati naongea na Roho Mtakatifu kama kawaida yangu, mimi naweza kufikiri nimechanganyikiwa, watoto huwa hawanielewi. Unaposema tutafute mtu, Mungu anasema nimeshamuandaa tayari. Inahitaji utulivu wa kiroho kuweza kusikiliza. So unaona kwamba kuna importance ya fellowship na Roho Mtakatifu. Lakini pia labda nikuulize swali, umejiuliza ni kwa nini kinubi? Kwa nini sio shofar? Kwa nini sio kinanda? Kwa nini sio tarumbeta? Why kinubi? Biblia inaonyesha Daudi hakubeba muziki tu, bali he was the carrier of the presence of God. So whether angepiga ngoma, angepiga tuari, angepiga nini, kilikuwa kinabeba uwepo wa Mungu, tutaona huko mbele. So kinubi kile, it was just an instrument nimeandika, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ni power behind it. Karabasekerebo.